Yesu asifiwe. Leo nataka nizungumze title inayosema ishi kusudi. Kwa nini nataka niseme na wewe juu ya jambo hilo? Kusudi ni jambo la maana zaidi ya mtu mwenyewe. Siku zote katika maisha kinachotangulia ni kusudi. Mwanadamu aliumbwa baada ya kusudi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura za kwanza, anasema Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Anatanguliza kusudi, lakini kwenye sura zinazofuata ya pili pale ndipo mwanadamu anatengenezwa. Kwa katika maisha yako, kitu cha pekee, cha thamani, cha maana, kitu ambacho ni cha kulinda na kukitetea katika maisha yako ni kuhakikisha lile kusudi la Mungu katika maisha yako linatokea au linadhihirika au linaonekana. Shetani haogopi sura ya mtu. Shetani haogopi fedha za mtu. Shetani anaogopa kusudi la mtu katika maisha yake. Kinachotisha watu duniani ni kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya maisha yako. Hicho ndicho kinakuwa tatizo, kinakuwa mzigo, kinakuwa taabu kubwa katika watu. Jambo la kwanza, Mungu alimuumba mwanadamu ili awe na mbadala wake duniani. Yaani Mungu alitaka akiwa mbinguni katika ulimwengu wa roho awepo Mungu mwingine anayetembea huku duniani, anayemwakilisha katika dunia hii. Kwa Mungu alitengeneza mbadala wake. Ukisoma Mwanzo ile anaeleza, wanakubaliana kabisa ya kwamba acha tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, wakamuumba mwanadamu. Wanaweka jambo ambalo Mungu aliye mbinguni atawakilishwa duniani. Duniani ataonekana akifanya kazi za kiutendaji kawaida. Labda nisome andiko hili katika kitabu hicho cha Mwanzo. Sasa Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu akamuumba mtu mwanamume na mtu mwanamke. Nimesema pointi ya kwanza ya kusudi la Mungu kwa mwanadamu ni Mungu kutengeneza mbadala wake hapa duniani, kwamba yuko mbinguni lakini duniani anaonekana. Pale mahali ambapo shetani anataka kufanya kazi mbovu, anataka kuleta mauaji, anataka kuleta madhara, anataka kuleta uharibifu, basi huyu Mungu wa mbinguni kupitia mwanadamu anakuwepo na anahakikisha ya kwamba anamwakilisha Mungu ilivyo katika dunia hii. Lakini jambo la pili, kwa nini mwanadamu aliumbwa? Kwa sababu nataka kwanza uelewe ya kwamba kwa nini mwanadamu aliumbwa. Nikishaeleza juu ya kwa nini mwanadamu aliumbwa, kusudi gani lilimfanya mwanadamu kuumbwa, ndio nitakuja sasa kusudi la mtu mmoja mmoja. Lakini Mungu kwa ujumla wake alipomuumba mwanadamu alikusudia ya kwamba akiwa mbinguni, hapa duniani paendelee mambo kama ya kimbinguni, pawe na uzima, pawe na furaha, pawe na amani, pawe na nguvu ya kiungu inayofanya kazi kama ilivyo mbinguni. Yaani mwanadamu aliumbwa namba moja kumwakilisha Mungu katika dunia hii. Kusudi la pili, Mungu alimuumba mwanadamu ili aendeleze uumbaji. Labda hii niweke vizuri. Mungu alimuumba mwanadamu ili kuendeleza uumbaji. Kwa hiyo mwanadamu ujitambue, ni vizuri mtu ajielewe kwamba aliwekwa katika dunia hii ili aendeleze uumbaji, ili aendeleze utendaji kazi wa Mungu. Mungu hawezi kuja kutujengea magorofa, hapana. Mungu hawezi kuja kututengenezea magari, hapana. Lakini Mungu aliweka ile roho ya uumbaji ndani ya mtu. Inapokaa ndani ya mtu ile roho ya Mungu kwa mfano na kwa sura yake, huyu mwanadamu huyu akatengeneza magari, akatengeneza ndege, akatengeneza majumba makubwa. Kwa nini anatengeneza? Kwa sababu Mungu alijua ya kwamba dunia inahitaji kuumbwa kila leo, kuna vitu vinahitaji kutengenezwa kila leo. Akaona aliweke kusudi lake ndani ya mwanadamu kwamba huyu mwanadamu huyu akiwa duniani Kupitia fahamu na akili zangu na lile kusudi langu, bali ataendeleza uumbaji wake hapa duniani. Nataka unielewe, uko duniani kumwendeleza Mungu. Kuna vitu vinakuhitaji katika dunia hii ili uendeleze kuvitengeneza, uendeleze kuviumba, uendeleze kuvifanya, uendeleze kumwonyesha Mungu, watu waone vitu vya ajabu kupitia nguvu ya kiungu iliyoweka ndani yako. Kwamba namba mbili, Mungu alimuumba mwanadamu ili aendeleze ule uumbaji wa kimungu. Labda nikupe andiko katika Yohana sura ya 14 mstari wa 12 mpaka 21. Nitasoma tu mstari ule wa kwanza. Anasema hivi: amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Huyu ni Yesu anazungumza, anawaambia wanafunzi wake kwamba amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo na yeye atazifanya, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Kwa nini Kristo anaongea na wanafunzi wake maneno haya? Anawaambia Petro, Yakobo, Yohana, nilikuwa na nyinyi, mliona Kana ya Galilaya maji yaligeuka yakawa divai nzuri. Mliona kule Bethania Lazaro alikuwa mfu akaishi. Mliona kwa macho yenu binti Yairo walimchukua kwenda kumzika, lakini nikanyosha mkono wangu akafufuka. Mungu alimweka mwanadamu namba mbili ili kuendeleza uumbaji wake, kuendeleza kazi zake, kuendeleza uungu wake. Mungu hatashuka, ndugu yangu, katika dunia hii, lakini Mungu yuko ndani ya watu ili kuendeleza kazi. Ndio Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba mtu anayeniamini atafanya zile kazi. Ndio maana dunia inaendelea kutengenezwa, mambo yanaendelea kutokea. Kwa nini? Ni kicho na hekima ya kimungu ndani ya watu ili kutimiza kile ambacho Mungu alitaka kitokee, au lile kusudi ambalo Mungu alitaka litokee katika maisha ya mtu. Niangalie ndugu yangu, Mungu aliweka kusudi lake ndani ya watu wake. Na pamoja nimesema alitengeneza mtu kuwa mbadala wake. Mungu alimweka mwanadamu kumwakilisha. Ng'ombe na mbuzi havikufananishwa na Mungu, lakini mwanadamu Mungu alimweka mfano wake katika dunia hii. Nataka unielewe pale unaponitazama ya kwamba yapo mambo ambayo unatakiwa uyafanye, sio kwa sababu wewe ni binadamu. Yapo mambo unatakiwa uyafanye kwa sababu Mungu yuko ndani yako. Aliwekeza hekima ya kiungu ndani yake, akawekeza maarifa ya ajabu ndani yake, ili kazi za Mungu zitembee na wewe katika maisha yako. Na hapo ninaamini ya kwamba utakapofanya hivyo, mkono wa Mungu utadhihirika juu ya maisha yako. Jambo la tatu, Mungu alimuumba mwanadamu alete utawala wake katika dunia hii, alete mamlaka yake katika dunia hii, alete uwezo wake katika dunia hii. Ndicho ambacho Mungu kilimfanya amtengeneze na amuumbe mwanadamu. Kwa nini alitaka? Ukiangalia kitabu kile cha Mathayo, wakati Yesu yuko na wanafunzi wake, wakamwambia, Bwana, tunaomba utufundishe kusali, tunaomba utufundishe kusali. Lakini Yesu akamwambia, mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Anafika mahali anasema, ufalme wako uje hapa duniani, ufalme wako uje hapa duniani. Hii inasababisha kwamba kusudi la Mungu ili kumuumba mwanadamu ni ili alete utawala wake katika dunia hii tunayoishi, ili ile mamlaka yake iliyo mbinguni, ile mamlaka yake ambayo Kristo alikuwa nayo akiwa hapa duniani, wakati anakutana na yule adui, wakati anakutana na zile nguvu za magonjwa na kila kazi ya shetani, ile mamlaka yake Mungu alitaka ije sasa hapa duniani ili iweze kutenda kazi, ili iweze kudhihirika ndani ya watu, ili watu waweze kuiona mamlaka ile. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu Kwa ajili ya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, kama nilivyosema, Mungu alitaka kuleta mbadala wake katika dunia hii, katika kila engo na kila kona, ya kwamba pale mahali ambapo mashetani na majini yapo na roho za kuzimu zipo, Mungu akaona sasa amemuumba mwanadamu ili akatawale vitu vya baharini, akatawale vitu vya angani, akatawale wanyama wa porini, akatawale kila kitu. Hili ndilo kusudi lilomleta Kristo Yesu aje, na uumbaji wa mwanadamu wa kwanza ambaye aitwaye Adam ilitakiwa aweze kutawala mambo haya na mambo haya yaweze kudhihirika. Kwa hiyo nataka unielewe, upo tu duniani lakini upo kwa kusudi. Kumbuka pointi hii, kusudi lilimtangulia mwanadamu. Jambo la kwanza katika maisha, kusudi linatangulia. Hata watu wanapoishi katika maisha yao ya kwanza, maisha ya kawaida, mtu anaanza kazi kwa kusudi fulani. Mtu anasoma kwa ajili ya kusudi fulani. Mtu anapanga jambo kwa ajili ya kusudi. Kinachotangulia ni makusudi. Kinachotangulia ni ile azma na dhima ya ndani kwamba nataka nifanye kile, kwa ile makusudi yanatangulia. Lakini sasa nataka nije nizungumze kusudi la mtu mmoja mmoja, ndani ya mtu. Kwa nini mtu umeumbwa na Mungu na makusudi yako mmoja mmoja. Kumbuka, shetani haogopi sura ya mtu. Shetani analiogopa kusudi. Nitakurudisha nyuma kidogo, wakati Kristo anazaliwa. Kristo alizaliwa Bethlehem ya Uyahudi. Pale Bethlehem ya Uyahudi wanawake wengi walizaa kwa mwaka ule. Lakini maandiko yanasema majusi ya mashariki wa mbali walisafiri kwenda Yerusalemu kuangalia nani kazaliwa. Walichokwenda kuona sio rika, age ya yule mtoto. Walienda kuona kusudi la yule mtoto. Maana wanasema tumeona nyota yake tukiwa mashariki ya mbali. Kilichowatisha magician wale, walitishwa kwa sababu ya kile kitu kilichomleta Yesu duniani. Thamani ya Yesu sio umbo na mwili wake, lakini thamani ya Kristo ilikuwa lile kusudi lililokuwa ndani yake. Maana maandiko yalieleza ya kwamba tunataka aje azaliwe mwanadamu. Kumbuka mwanzo nilisema kusudi linatangulia mtu, kusudi linatangulia structure, kusudi linatangulia majengo. Uliona lile gorofa lilijengwa, lakini kusudi ya gorofa ndio lilitangulia, ndio gorofa likaja. Uliona ya kwamba mradi mkubwa ulitokea. Mradi ule unaposikia tunataka tujenge daraja, kusudi ni watu kuvuka. Kwa kusudi linatangulia ndipo watu wanakuja. Yesu anatabiriwa, makusudi yale ya kuja ndio yanatangulia kuelezwa, alafu miaka inapita karibu 700, alafu ndipo Yesu anakuja. Nataka ujue ulizaliwa na mama yako wakati kusudi limeshawekwa na Mungu juu yako. Ule mwili wako uliotokana na mama na baba, ule ulikuja tu ili lile kusudi liingie pale ndani. Lakini kitu cha msingi, kitu cha maana, kitu cha ubora ni lile kusudi la Mungu ndani ya mtu liweze kukaa na kutawala. Acha niseme hivi ya kwamba kama Yesu tishio lilikuwa kusudi, Herode akitaka kumuua, watu hawaogopi elimu, watu hawaogopi sura, watu hawaogopi cheo cha mtu, watu wanaogopa kusudi la Mungu ndani ya mtu. Nami nataka nikwambie, baada ya vipindi hivi utagundua thamani yako ni kile kilichowekwa ndani yako, nawe utakilinda na utatembea pamoja nacho. Ili mtu uweze kuishi kusudi lako, ili uweze kuishi makusudi ya Mungu ndani ya maisha yako, namba moja, lazima ujitambue, lazima ujitambue, lazima ujifahamu, lazima ujijue, lazima ujielewe. Katika maisha kuna watu hawajitambui, hawajui. Nataka nilikwambie, stop kujua watu kwanza kabla hujajifahamu. Kuna watu wanakazana kuwafahamu watu. Oh, nataka nimfahamu yule vizuri, nataka nimfahamu yule partner wangu vizuri, nataka nimfahamu. Stop kung'ang'ana kupata shida kwanza kuwafahamu watu wengine kabla wewe hujajifahamu. Maana ipo hasara kubwa ya wewe kuwafahamu watu kama wewe hujifahamu. Usipojifahamu utahamishwa. Utahamishwa. Watu watakufahamu wanavyotaka, alafu watakubadilishia kusudi lako katika maisha yako. Ila ukijifahamu, watu hawatakugeuza, utatembea katika kusudi lako. Nataka unielewe, siku moja kitu cha ajabu kilitokea na mambo ya pekee yalitokea katika maandiko, lakini mtu mmoja aling'ang'ana kwa sababu alijua kusudi la Mungu katika maisha yake. Eliya na Elisha Wanatembea pamoja. Wanapotembea pamoja katika kitabu cha Wafalme sura ya kwanza, alafu anaambiwa Elisha kwamba bwana wako atamchukua, bwana wako anaondoka naye, bwana wako anatwaliwa. Wanamwambia Bwana itakuwa hivi na hivi. Yeye anachoambia ndio najua. Mwambia Bwana, utatengwa naye. Ambia mimi ndio najua. Elisha aligundua ya kwamba mimi nafahamu kusudi la mimi kutembea na Eliya. Elisha alijua hatukutana na Eliya kwa bahati mbaya, lakini Mungu alitukutanisha na ana makusudi. Na Elisha alichojali lile kusudi la Mungu ndani yake kumkutanisha na Elisha. Kumbuka story hii, wanakutanaje Eliya na Elisha? Elisha alikuwa analima na ng'ombe za baba yake. Eliya akapita barabarani. Elisha alipomwangalia akaliona kusudi la Mungu ndani yake juu ya mtu yule, akasarenda vyote akamfuata. Hawa watu wana wa manabii waambia Bwana, bwana wako anatwaliwa. Anaambia mimi najua, nalijua kusudi la Mungu ya kwamba kuna siri ninayoitafuta, nalitaka kusudi la Mungu la kuniunganisha na Elisha. Analinda hoja ile na kusudi lile. Maandiko yanasema mpaka Eliya anapotwaliwa, Elisha akaliona lile vazi, akapokea maradufu ya Eliya. Alijali katika kusudi. Sasa ili uweze kulijua kusudi lako la kuwepo duniani, namba moja, nataka ujitambue. Pointi ni nzito na pointi ni kubwa sana. Watu hawajijui, watu hawajitambui, watu hawaelewi, hawajielewi katika maisha. Na ndio maana shetani hakutaka ujielewe, ili uyumbishwe unavyotaka. Ukijifahamu, nguvu ya kiungu na mamlaka ya kiungu na nguvu ya ufahamu ambayo Mungu aweka ndani yako itakwenda kufanya kazi. Sasa ili mtu ajitambue, kuna vitu vikubwa vitatu. Mtu anatambulika kwa jina lake, mtu anatambulika kwa cheo chake, na mtu anatambulika kwa nafasi yake. Vipo vitu vitatu ili uweze mtu kumtambua na ili uweze kujitambua. Siku zote jina linambeba mtu. Mtu anatambulika kwa jina lake. Ukisoma Isaya anasema hivi, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Na anaendelea pale chini asema jina lake ataitwa, hasemi Yesu, hasemi Emmanuel. Sasa jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu. Jina linabeba maudhui ya jina, si herufi. Jina ni maudhui ya jina. Yesu sio herufi YESU. Jina Yesu ni ile habiti, ile tabia, ule uwezo na ile mamlaka iliyo ndani yake. Asema ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Nataka katika maisha yako ujue watu wanakujua kwa vitu vikubwa vitatu. Watu wanakufahamu kwa jina, lakini kitu kingine, watu wanakufahamu kwa ule wadhifa wako. Watu wanakufahamu kwa ile nafasi yako Mungu aliyoweka ndani yako. Na siku moja niwahi kusema ya kwamba ipo nguvu katika jina, na ukitaka mtu abomoe karia yako, mtu abomoe jina lako. Linda jina lako, maana limekubeba wewe. Yesu alibebwa na jina lake. Popote jina lake linapotajwa katika dunia, mambo yanafanyika, kazi zinafanyika. Leo tunasema kwa jina la Yesu kazi zinafanyika. Na wewe hakikisha ya kwamba unajitambua. Unajitambuaje? Kwa kulicheki jina lako, kwa kucheki nafasi yako, kwa kucheki kile ambacho Mungu amekiweka katika maisha yako. Maana ukijitambua, ukielewa kusudi lako, nisikizeni ninyi mlioajiriwa, hukuajiriwa ili ufaidike wewe, uliajiriwa ili uweze kuleta faida kwenye hiyo kampuni. Lazima ujitambue, uelewe makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Kuna watu wengi wanashindwa kuelewa ya kwamba ili uweze kufaidika, angalia ile nia ya ndani, angalia ile kusudi la ndani. Kwa nini yule mtu alitengeneza kampuni yake akakuweka pale? Hakukuweka pale ili ufaidike wewe, alikuweka ili kampuni ifaidike. Na kampuni itakapofaidika, automatically wewe utakuwa umefaidika. Lakini ukiona mtu anakimbilia kwenye ajira ya mtu, anakimbilia anataka afaidike kwa haraka, huyo ni mwizi. Lakini Mungu aliweza kufanya kazi. Ukisoma pale Yesu Kristo ana watu watatu anawaita, anawaajiri. Wa kwanza anampa talanta 5, wa pili anampa 3, na mwingine anampa talanta 1. Anapowapa kazi kama waajiri ambao bwana nendeni, nimewapa mtaji, kafanyeni biashara. Wale watu wanaondoka wanaenda kufanya biashara. Wanapoenda kufanya biashara, yule wa 5 akazalisha zingine 5, na yule wa 3 akazalisha zingine 3, na yule wa 2 akazalisha zingine 2. Lakini yule mmoja akaja akalalamika, akasema, Bwana, umenipa 1, Nimeenda nimeifukia, sikuweza kuizalishia. Nisikilize, Yesu alimkemea. Kwa nini alimkemea? Kwa sababu alimpa kazi, alitakiwa alete faida. Hukuajiriwa ufaidike, bali uliajiriwa ulete faida. Labda wewe ni mwalimu katika taasisi ya elimu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe kazi yako ni kufundisha watu na nini. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikupa kazi ile ili ufundishe watoto wetu wawe na ufahamu, watoke na AAAA+, alafu nchi iwe na wasomi. Nchi itakapokuwa na wasomi, wataenda kule katika serikali, katika taasisi mbalimbali, watabuni miradi na sekta bora na sera, na wataweka vision za miaka nenda mbele, vision za miaka 20, vision za miaka 50. Taifa litapanuka katika maarifa. Tutafikia mahali kila Mtanzania atasoma bure, elimu itakuwa bure, afya itakuwa bure. Kwa nini? Kwa sababu walimu wamegenerate kizazi cha watu wenye ufahamu mkubwa. Lakini ukifika shuleni wewe unafundisha na kuchapachapa tu watoto ili mwisho wa mwezi ufike, tunakuwa na taifa lililodumaa. Nataka nikuambie ndugu yangu ya kwamba wewe uko katika hiyo taasisi ili uinue, iweze kupata faida, iweze kuwa na uwezo mkubwa, na ile taasisi itapokuwa na uwezo mkubwa, hapo utafaidika. Sasa angalia, ili mtu aweze kujitambua, kitu cha kwanza unatakiwa uelewe kusudi lako, kwa nini upo duniani. Na utakapojitambua na kujielewa, mambo yatadhihirika, na hapo utamwona Mungu akifanya kazi katika maisha yako, na utaona hutaomba kupata promotion, bali kazi yako itakuinua na utapata promotion. Nataka niseme hivi, kusudi la Mungu likijaa katika maisha yako, hapo maisha yako yatakuwa sio maisha ya kawaida. Hata nikusomea andiko hili napokwenda kuhitimisha hoja hii. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu ana mawazo mazuri na kila mtu. Mungu ana nia njema na kila mtu. Hakuna mtu aliyeumbwa kwa wazo baya. Kusudi la Mungu kumuumba mtu lilikuwa ni kusudi bora la kumuinua yeye. Dhamiria, hakikisha, fuatilia. Toka kwenye makusudi ya watu, rudi kwenye makusudi ya Mungu yaliyosababisha wewe kuwepo. Mungu akubariki sana.